Bwana asifiwe sana. Basi ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, siku ambapo Mungu ametupatia tena kuwa katika dunia hii. Kwa hivyo ningependa kukaribisha sana mtu wa Mungu ukiwa pale nyumbani, ningependa tufungue moyo wako tunapoenda kujifunza neno la Mungu kwa ufupi, na naamini ya kwamba Mungu atakubariki asubuhi ya leo, na naamini ya kwamba bado unaendelea kumwomba Mungu, unaendelea kutafakari neno la Mungu kwa pale nyumbani ili Mungu aendelee kukusaidia. Kwa hivyo mchana wa leo ningependa tukajifunze neno la Mungu katika kitabu cha Marko 4 mstari wake wa 35 kuteremuka. Biblia inasema ya kwamba siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Akauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakayapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika sherti amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, tulia. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Kwa hivyo mchana wa leo ama asubuhi ya leo ningependa kuzungumza juu ya ujumbe unasema ya kwamba Jesus still the storm. Yesu alinyamazisha dhoruba. Kwa hivyo mchana wa leo tunaenda kuzungumza juu ya neno hilo, na naamini ya kwamba katika kipindi hii ambapo dunia inapitia katika msukosuko, mawimbi na dhoruba ya kila namna, ningependa kutia moyo ya kwamba Yesu bado anaweza amuru kila dhoruba itulie kwa nguvu zake. Kwa hivyo tuko na Yesu na Yesu anatawala. Na hapa tunaona Yesu akizungumza, maana ndiye aliwapatia amri wale wanafunzi wavuke ng'ambo. Na ukisoma hapo mwanzo, mtu wa Mungu, naona ya kwamba Yesu alikuwa akifundisha watu mambo mengi, alikuwa anaongea na wao mchana yote. Na Biblia inasema ilipofika jioni akawaambia na tuondoke. Na Biblia inasema kwamba walipoingia katika ile chombo, Yesu Kristo yeye akalala, akapata usingizi, akatulia, na wale wanafunzi wakaanza safari. Lakini kumbuka ya kwamba amri ni Kristo alipeana ya kwamba na tuvuke. Na walipokuwa katikati ya bahari, Biblia inasema ya kwamba mawimbi ama dhoruba kali ikatokea. Inasema kwamba ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakaanza kuyapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Na Biblia inasema kwamba ikajaa maji ile chombo. Lakini kumbuka mtu wa Mungu ya kwamba Yesu amelala. Wale wanafunzi wake wakahangaika kwa muda, wakahangaika kwa muda, wakasema ya kwamba tufanye nini? Wakasema tufanye nini? Wakawa katika hali ngumu, maana tayari chombo imeanza kuleta shida, wameanza kuzama, maisha yao iko hatarini. Kumaanisha kwamba hii bahari inamaanisha mambo mengi. Kitu ya kwanza, bahari inazungumzia juu ya dunia, ni ishara ya dunia. Na kitu kingine, bahari inazungumza juu ya uovu na mauti. Unaona ya kwamba tayari mauti ilikuwa imeanza kuwakabili, maisha yao ilikuwa hatarini kiasi ya kwamba wameanza kuvunjika moyo. Na pia bahari ni ishara ya mchafuko. Katika dunia tunaona michafuko, tunaona mambo yakiharibika, lakini Kristo alikuwa amepumzika, amelala, ila alikuwa anajaribu imani yao kama kweli wanamtegemea Mungu ama bado imani yao iko kwa Kristo. Kwa hivyo Kristo hajalala, amelala tu kimwili, lakini kiroho yuko macho. Alikuwa anataka tu kuona ya kwamba je, hawa wanafunzi ni hatua gani watachukua wakati mashida imewatokea. Kwa hivyo wale wanafunzi wakawa wamehangaika. Yesu anajaribu imani yao ya kwamba je, hao watu watakuwa na ile moyo ya kuomba, ile moyo ya kumtafuta yeye, ile moyo ya kumwamsha yeye. Biblia inasema ya kwamba wakawa katika hali ngumu na chombo kimejaa maji. Kwa hivyo wanafunzi wameshaona kifo imewakabili. Ni kama leo tukiwa hapa duniani, Tunaona ya kwamba hili janga la korona limekuwa tatizo kubwa, imekuwa janga la dunia yote. Watu wanakosa wakimbilie wapi. Hiyo pia ni dhoruba, na hii ni kipindi ambaye dunia yote inapitia, ulimwengu unapitia. Lakini Biblia inasema kwamba naye mwenyewe alikuwapo katika shift, kumaanisha naye Yesu katika hii dhoruba alikuwa bado anatawala, amelala kabisa. Lakini wale wanafunzi wakamwamsha. Hii kumwamsha ni maombi. Wakaenda wakamwamsha, wakamwambia mwalimu, si kitu kwako kwamba tunaangamia. Kwa hivyo ile kitu walifanya wale wanafunzi ni maombi. Katika dhoruba, katika misukosuko ya dunia, katika taabu, tunafaa kumuita Yesu Kristo, maana ndiye mwenyewe anayeweza kumaliza hii taabu. Yeye mwenyewe anaweza ondoa kila dhoruba katika dunia. Kwa hivyo wakaenda wakamwamsha, wakamwambia mwalimu, je, si kitu kwako tunaangamia? Na Biblia inasema kwamba Yesu akajibu ile maombi yao, na akasema, Biblia inasema akaamka, akaukemea ule upepo. Kwa hivyo mchana wa leo ningependa kuambia mtu wa Mungu ukiwa pale nyumbani ya kwamba ni biashara ya Kristo kukemea kila upepo katika maisha yetu. Kila dhoruba inayotusumbua, kazi yetu ni kumwamsha Kristo. Ninaomba kanisa wakati kama huu ambaye tunapitia hali ngumu, ambapo dunia inawayawaya, ambapo dunia inapitia hali ambayo haieleweki, ninaomba tu turudi katika maombi, tumwamshe Kristo, maana kazi ya Kristo ni kutuliza mawimbi. Biblia inasema kwamba alipoamka ama walipomwamsha, akaukemea ule bahari, akaukemea ule upepo, akauambia bahari, nyamaza. Kristo akaambia bahari nyamaze, itulie. Kwa hivyo katika mashida na katika mahangaiko ambayo tunapitia, watu wa Mungu, hatufai kuongea sana juu ya korona. Tunafaa turudi kwa magoti, tumuite Mungu wetu, tumwambie Yesu, amka, amka Kristo. Na ninaamini ya kwamba tukimwamsha, tumwambie amka, ataamka na atanyamazisha kila mawimbi na kila dhoruba na kila upepo katika maisha. Labda uko pale nyumbani, labda dhoruba yako ni magonjwa, labda dhoruba yako ni umasikini, labda dhoruba yako ni taabu za hii dunia. Muamshe Kristo, jifunze kwenda kwa Kristo. Kristo alikuwa anapima imani ya hawa wanafunzi. Je, kama wataendelea kubaki kuwa watu wa kumheshimu yeye ama watu wa kumtegemea yeye? Kwa hiyo wale wanafunzi walimwendea Kristo na wakamwamsha, naye Yesu akaamka akanyamazisha ile bahari, na Biblia inasema ya kwamba ikatulia, mawimbi ikatulia, dhoruba ikatoweka, mambo yakakuwa salama. Kwa hivyo mchana wa leo ningependa kuambia mtu wa Mungu, tumkumbushe Kristo. Na Biblia inasema upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Biblia inasema kwamba upepo ukakwama, kukawa shwari kuu ghafla. Ghafla kukakuwa na shwari kuu. Ninaamini ya kwamba tukishikana kama watu wa Mungu, tuombe kwa ajili ya hili janga la korona, ninaamini ya kwamba Kristo akiamka ako na uwezo wa kunyamazisha na kuwe na shwari kuu katika ulimwengu, kuwe na shwari kuu katika maisha yetu. Hata ukiwa pale nyumbani, kazi yako mkumbushe Kristo. Kazi ya Kristo ni kunyamazisha kila mawimbi katika maisha yetu, mawimbi yote ya kila namna, taabu zote, umasikini, tumuite Kristo. Maana unafaa kuelewa ya kwamba biashara ya Kristo ni kunyamazisha, na biashara ya shetani kila siku ni kuinua mawimbi katika maisha yetu. Kazi ya Kristo ni kuinua mawimbi. Anainua kuinua, anainua ya magonjwa, anainua ya vita, anainua ya watu kupigana pigana, anainua mambo mengi katika maisha yetu, lakini ya shetani isitusumbue. Mambo ambayo shetani anainua, hata hii korona shetani ameinua, imesumbua dunia, lakini tusiogope, tumuamshe tu Kristo, maana Kristo akiamuka mawimbi yote itanyamaza, mawimbi yote itatulia, mawimbi yote itakuwa sawa. Kwa hivyo walienda kwa Mungu, walikumbuka kwenda magoti, walikumbuka kumlilia Kristo.
Na Mungu anajibu maombi ya watu wake. Kwa hivyo mchana wa leo nakutia moyo, endelea kuomba ukiwa pale nyumbani. Kuna watu ninaona wakiwa nyumbani ya kwamba mambo ya maombi waliweka kando, Biblia zao waliweka kando, walichukulia mambo ya corona kama ni kawaida. Ningependa kuomba mtu wa Mungu, hii mambo si kawaida. Labda sasa tunaona ya kwamba Kristo amelala, lakini nataka nikwambie kwamba tumwamshe. Anataka tumuhusishe katika taabu yetu. Anataka tumuite yeye. Kwa hivyo turudi kwa maombi, tumuite Kristo, naye atanyamazisha kila mawimbi katika maisha yetu. Kanisa, naomba turudi kwa maombi, tumuite Yesu, anaweza. Ninaamini ya kwamba atanyamazisha kila dhoruba, na ninaamini ya kwamba kuna siku inakuja Wakristo tutakutana tena kanisani. Watu wa Mungu tutakuwa na nafasi ya kumsifu Bwana. Lakini kwa hii kipindi tumwamshe Kristo, aamke atetee kanisa lake, aamke apiganie kanisa lake, aamke awapiganie watoto wake. Kwa hivyo mchana wa leo wanafunzi walijua siri, na siri hii walijua ya kwamba tukienda tukimwamsha mambo yetu yatakuwa salama. Hata mimi nataka kukutia moyo ukiwa pale nyumbani ya kwamba tukimwamsha Kristo mambo yetu yatakuwa salama, huduma zetu zitakuwa salama, familia zetu zitakuwa salama. Jifunze kumwamsha Kristo na kila dhoruba na kila mawimbi itaondoka. Kwa hivyo mchana wa leo ninataka kutangazia ukiwa pale nyumbani ya kwamba mawimbi yetu inafika mwisho, maana tukimletea Kristo ataamuka na atakemea kila dhoruba na kila upepo. Biblia inasema kwamba aliamka na akaambia bahari, nyamaza, tulia. Tunaishi katika bahari, dunia ni bahari, na katika bahari kuna michafuko. Tunamhitaji Mungu. Watu wa Bwana, tusichukulie tu mzaha hii mambo ambayo ulimwengu unapitia, bali turudi katika magoti, tumwamshe Kristo, na akiamuka mambo yatakuwa salama. Kwa hiyo malalamiko letu tukipeleka kwa Kristo katika maombi, yeye ni mzuri sana, atatuokoa na kila hatari. Atatuokoa na kila hatari. Kwa hivyo mchana wa leo nikienda kumalizia, ningependa kukutia moyo ya kwamba Kristo atakusaidia, Kristo atakupigania, na ninaamini ya kwamba akiamuka, tukimwamsha kama kanisa, ataamuka na anyamazishe kila mawimbi na kila dhoruba katika maisha yetu. Ninaomba tuombe watu wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni afya na ni uhai katika maisha yetu. Asante kwa sababu wakati dhoruba ilipotokea katika bahari, Biblia inasema ya kwamba wanafunzi walikuja kukuamsha, na ulipoamka Kristo uliukemea ule upepo, na Biblia inasema ya kwamba kukakuwa na shwari, mambo yakarudi kuwa salama. Ninamtabiria mtu wa Mungu akiwa nyumbani ya kwamba kila mawimbi na kila dhoruba ambayo inamsumbua, ninaomba ikome katika jina la Yesu na itulie kwa nguvu za Bwana. Endelea Mungu kubariki kanisa lako na watu wa Mungu wakiwa manyumbani. Pokea sifa, pokea utukufu, maana unaishi. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Baba tumeomba. Amen, amen. Mungu amani akubariki sana kwa pale nyumbani na akutie moyo. Tuendelee kumuomba Mungu anyamazishe ili dhoruba la corona, na litanyamaza, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Amen.